Huzuni iligubika kijiji cha Endowo, eneo bunge la Marakwet Mashariki kwenye mpaka na Pokot, wakazi wakihudhuria mazishi ya watu wawili akiwemo polisi wa akiba baada ya kuweza kuvamiwa na majirani. Ni taarifa tuliloweza kukuangazia, acha tuitizame.
Moaz Kiprop na Thomas Kipkorir wanaripotiwa kuuawa katika mashamba yao juma lililopita wakati wezi wa mifugo waliwapiga na kuwaua na kisha kutoweka na wanyama wao, licha ya serikali kutuma kikosi cha usalama kukabiliana na uhalifu huo katika eneo hilo. Wakiongozwa na naibu gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, viongozi hao walikashifu kisa hicho na kulaumu maafisa wa usalama wakisema hawajibiki ipasavyo kuhakikisha usalama wa eneo hilo umeimarishwa.
To our new IG, Bwana Mutyambai, we have had your CV, very strong CV on security issues. But I want to respect you and tell you one word, that Marakwet lives are very important. And if they are important, you cannot go to office within a month and purport to know everything that Kimaiyo never did and IG Boinnet never did.
Watu zaidi ya 30 wameuawa katika kipindi cha miezi mitatu huku operesheni ya kuwanasa wavamizi ikiendelea. Viongozi wa eneo hilo wameonya kwamba wakazi watachukua sheria mikononi mwao iwapo serikali itaendelea kupuuza kilio chao. Wangoi Kirame, MBCI Wikendi.